Hizi nguzo unazoona zinapendezesha haka ka senta ka hapa, huko ndani bado changamoto kubwa sana. Tunaendelea kukuomba sana uweze kuona namna bora hii miradi ya ujazilizi iingie ndani hadi kwenye vitongoji ili wananchi waweze kupata umeme. Kwa kweli changamoto ya umeme tunaomba utusaidie kuitatua kwa haraka.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimewasikia wananchi wa Kalinzi, na hata hivyo Mheshimiwa mbunge wao kakaangu Makanika amekuwa kwa muda mrefu sana akiniambia changamoto ya umeme ambayo iko hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa kuna vijiji vitano ambavyo bado havijawashwa umeme, na vijiji hivi ni Kigalye, Kiziba, Bugamba, Zasha na Kagunga. Tulichelewa kwa vijiji hivi mahususi kutokana na changamoto ya mvua na ziwa kujaa, lakini katika vijiji vitatu tayari nguzo zimeshasimama na tumevuta waya. Hapa Makamu wa Rais, nimetembea na timu ya REA na TANESCO. Tumekubaliana hawataondoka hapa mpaka wakiwasha vile vijiji vitatu wiki ijayo. Na vijiji ambavyo vimebakia vya Zasha na Kagunga, kwa sababu nguzo ndo tunaendelea kusimamisha, na vyenyewe tutahakikisha mwezi wa 8 hauishi bila vijiji hivi viwili vilivyobakia na vyenyewe viweze kuwasha umeme.
Hii miradi ya ujazilizi iingie ndani hadi kwenye vitongoji ili wananchi waweze kupata umeme. Wangapi wanasema hilo ende nalo? Nyosha mikono juu.
Ule mradi wa kupeleka umeme kwenye migodi, pampu za maji pamoja na vituo vya afya umekamilika. Lakini tuna miradi ambayo inaenda kuanza hapa ikiwemo ya vitongoji, tuna mradi wa ujazilizi hapa, lakini vile vile tuna mradi wa periaban wa vijiji miji. Niwahakikishie maeneo yale ambayo yana changamoto ya umeme, tuna miradi inaendelea kuanza na wakandarasi wameshapewa saiti na vitongoji vitaenda kupata umeme. Kwa haraka haraka tu, miradi hii ambayo inaenda hapa kuanza, karibia takriban vitongoji 15 vitafikiwa, na mwaka huu wa fedha tumetenga fedha nyingine kwa ajili ya vitongoji 4000, na tunahakikisha Kalinzi wanaendelea kunufaika na upelekaji wa umeme kwenye vitongoji.
Niliambiwa mkandarasi huyu ataanza hiyo miradi ya vitongoji 58 tangu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, na baadaye nilifuatia baada ya kuona mradi huo haujaanza tena, nikaahidiwa tarehe 1 mwezi huu wa 7. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka tunapozungumza dakika hii mkandarasi huyo hajafika kazini, hajaianza kazi hiyo. Kwa hiyo hii umeme tunaoona, nyaya ziko hapa kwenye senta tu, lakini huko kwenye vitongoji umeme bado haujatufikia.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa katika jimbo hili la Buhigwe bado kuna vitongoji 107 ambavyo havijapata umeme. Lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika vitongoji 93 tuna wakandarasi saiti. Na Mheshimiwa mbunge amelalamika kuhusiana na mkandarasi stage, tumeshatafuta fedha, ameshakabidhiwa site na sasa hivi yupo katika hatua za manunuzi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wote wa Buhigwe, mradi huu wa vitongoji vilivyobakia hivi 93 vinaenda kutekelezwa kwa sababu wote wakandarasi wako site, wengine wako katika hatua za kwanza za manunuzi, lakini tunaanza utekelezaji.